Hai. Ni aje City Classic TV, Casby Chale kama kawa. Mashavu ya kutosha ni kwa Farisoft Digital Company au vipi, wananiwezesha mimi kukutana na wewe kila siku kwenye City Classic TV. Bwana, leo nipo mtaani mitaa fulani hivi ya Mburahati na katika pitapita zangu nimekutana na mshikaji ambaye anafanana na Majanaba. Mimi nikamvuta pembeni nikasema isiwe kesi mwanangu we. Kuna moja mbili tatu naomba tuzungumze, au sio bwana? Una undugu na huyu mtu, ni pacha wako, mbona mmefanana sana? Huyu hapa mshikaji atajitambulisha, then tutaanzia hapo. Inakuwaje mzee?
Bwana iko baridi sana, anasema iko poa ni.
Au vipi? Mwanangu, kwanza tuanze na majina yako pengine, au vipi?
Bwana mimi naitwa Mawira, bwana Majanaba pacha wangu, aka cha kuchimbia au chambali ukipenda kitu kama hicho yani. Wengi asilimia nyingi wanaweza kunizoea labda kuniambia labda kuitwa Wia kitu kama
Au vipi? Safi, safi sana. Mwanangu, wewe umefanana kinoma na Majanaba, mshikaji ambaye anachekesha sana mtandaoni, anapatikana Arusha. Pengine watu wangependa kufahamu kwamba yule ni nani kwako, ndugu yako, pacha wako kama ulivyosema.
ya yule pale ni pacha wangu yani. Pacha wangu afu mimi namkubali vibaya mno sana kiukweli yani, wadau wa Mburahati, Arusha, Ngarenaro, Babati, Mtoa Mbu kote na wakubali sana kitu kama hicho.
Sawa, Majanaba mchekeshaji, wewe vipi, unachekesha?
Comedy zipo kwa sababu si msanii, sehemu yoyote lazima uchekeshe, ni msanii wa ngoma za asili, kucheza, kuimba, singeli, kuimba, kila kitu msanii lazima unakuwa unajichanganya sehemu tofauti tofauti, aina mbalimbali kama kawaida.
Sawa, mara mwisho kuzungumza na Majanaba lini? Kwa sababu jamaa yuko Arusha tunafahamu na anakujaga kujaga sometimes mnakutana.
Ni muda mrefu, yani kama imekuwa zari sana kukutana na watu kama nyie ni mazingira ya hapa, na mimi nampa hai sana ile Majanaba huko alipo yani. Lakini ni mwanangu, pacha wangu kama kawaida.
Au vipi? Wewe unajishughulisha na vitu gani?
Mimi ni msanii kama msanii wa ngoma za asili. Kwa hapa Tanzania nzima wanaelewa kitu kama hicho, au dunia wanaelewa mazingira hayo, ila ni msanii wa ngoma za asili.
Ngoma za asili kana kwamba unapiga ama unatunga ama unafanyaje?
Ni kupiga, kutunga, mtunzi pia, umeelewa bana. Performance, kucheza, ndo kama hizo unazosema, kitu kama hicho ya.
Sawa. Alafu napata habari kwamba nyewe wapigaji wa ngoma za asili mnatembea sana na kina dada na nini.
Hiyo ipo kila msanii kwa sababu vitu kama hivyo ni vinajitokeza tu binafsi baada ya kufanya show, vinajitokeza ni pale baada kumaliza show basi mnaona naye kama mkiwa mazingira starehe sana ndio hivyo, lakini asilimia nyingi unakuwaga na wote chini natakiwa mazingira kama yanatakiwa uwepo na msimamo wako mwenyewe. Kila mtu ana msimamo wake, wasanii kama wasanii wengi aina mbalimbali wanakuwa wanaondoka kwa staili hiyo, lakini ukijizingatia kana masharti basi ukiyakosea ndio hivyo.
Nani wanakuwa wanataka zaidi, kina dada au nyinyi wavulana ndo?
Jamaa wenyewe tu wenyewe binafsi, kasi jinsi performance inavyokuwa nzuri, jinsi unavyocheza, umeelewa eh? Muonekano wako, CV yako, uchezaji wako, kila kitu yani kitu kama hicho ya.
Sawa, umeanza kuvaa vipuli, naona vimeganda kabisa. Vipuli umeanza kuvaa toka lini?
Muda mrefu sana yani. Muda mrefu.
Kama miaka mingapi sasa hivi?
Yaani miaka mingi sana tangia kipindi hicho ninapoanza sanaa, ila kwa kuwa bado wadhamini bado sijapata na sina, mimi nahitaji wadhamini kama hao, na nyinyi mnajitokeza basi kama kawaida mapaparazi kama nyinyi wanangu sana ndio safi, na sisi ndio tunavyopenda vitu kama hivyo.
Huyu jamaa ukimwangalia hata nywele amefuga kama Majanaba.
Yeah.
Hebu tuonyeshe kidogo nywele zako.
Bwana nywele zangu mimi ni kama hizi unavyoziona hapa. Hizi ni nywele za asili yani. Unaziona eh? Ni vitu kama hivyo. Yeah.
Yaani ulivyofanana mpaka nywele, yani mnafuga wote nywele.
Ni vitu vya asili, vitu kama hivi. Mtanzania kama Mtanzania lazima uoneshe asili yako yani. Nywele yani vitu kama hivyo. Unaweza ukapata safari ya kwenda nje, ukasuka, ukapata safari ya kwenda sehemu nyingine yote tofauti, ukafanya vitu fulani unavyojisikia wewe, rasta nini, ukafanya ukazifuga, kitu kama hicho ya.
Sawa. Nikiangalia pia hata kiatu ulichovaa chini ni kiatu fulani cha Kimasai.
Bwana, sema mimi kwa sababu hii ni asili ya mababu zetu sisi tangia kipindi hicho, wazee wa kale wa zamani, wakina wale mbabu, wakina Kingimali cha Urembo Lugawa, ndo majina yao wale.
Watu wa Arusha wanavaa sana.
Watu wa Arusha wale unakuta wa Meru, Ngarenaro, Umeelewa bwana? Wambulu, Wajita, Wanyiramba, umeona bwana? Wasandawe, vitu kama hivyo vipi?
Hii msumari haipiti.
Hii haipiti kokote, hata polini unakimbia, ukifukuza na mnyama hata ukifukuza na nguruwe unajua waangukie wapi. Ya kitu kama hicho.
Safi sana mwanangu. Safi. Neno la mwisho kwa Majanaba, pacha wako mzee.
Bwana, kwanza naweza kusema kwanza nampa hai sana huko alipo jijini Arusha, na pia bwana, siwezi kusema mazingira gani ya starehe au mazingira gani sehemu fulani yoyote ile ambayo unaijua hii mimi siku nitaonana naye, ila nitakapoonana naye basi vizuri. Nanifikiria vibaya nyie, nanizania vibaya nyie, nyinyi rafiki zangu mie, kwa nini mnichukie mie? Na kila ninachokisema mie kwenu ni kibaya. Hii ni miaka 50 ya uhuru Tanzania bara, tuishi kwa amani. Ni miaka 50 ya uhuru we Tanzania bara, tuishi kwa upendo. Nanifikiria vibaya mie, nanizania vibaya mie, nanifikiria vibaya mie, nimeamini dunia da walimwengu ni suja, wale niloamini leo wananisema nimeamini binadamu kweli hawana utu wema. Womu humu wohu womu humu tika tika titi ohu womu. Bwana, inatosha babu.